Jina lako nani baba?
Naitwa Charles Mariseli, jina maarufu Katunzi.
Katunzi kutoka wapi?
Kutoka Kagondo.
Kagondo.
Kigaze.
Kigazi.
Ndio.
Tatizo lako nini Katunzi?
Yaani mimi namshukuru Mungu, leo furaha nyingi sana. Nilikuwa sitaka sitoe shuhuda. Nilikuwa nimebakia nyuma. Nikabidi nisonga songe ili nitoe shuhuda kwa mtu mwingine ajue. Basi mimi nilipigwa changamoto au zuruzunga, huwa mimi nafanyaga kazi ya tofali. Kuna wengine watu wa Kagondo wananijua. Kwa nilikuwa maarufu Katunzi wa kupiga tofali.
Okay.
Lakini mauzauza wakanipiga juju, nikawa nimeanguka. Miguu ikavimba na mikono. Mwingine ulipoanza kuomba ndio maana nikapata ufadhali.
Ese?
Basi nyumbani nimekaa miezi miwili na nusu, stoki ndani nakojua pale navalishwa pale. Baadaye nikaenda kwenye mahospitali kashindikana, Kagondo wapi wapi wapi. Nikaenda nani, kuna mchungaji mmoja wa misheni pale. Akanipa mafuta akaniombea, hakuna vikuwezekana. Yaani usiku uliko kucha leo hii asubuhi. Mke wangu bahati nzuri yuko hapa. Ndio kaniletea chai kitandani. Miguu ilikuwa ijikunji kabisa, kaona mimi sina walile. Watumishi wa Mungu nawaambia ukweli. Huyu mchungaji mimi simjui. Basi nikawa nimekamata karatasi. Huyu mke wangu alikuwa anaenda mtoni. Alikuwa hajui niandike nini. Nilikuwa naandika uso wangu. Lakini mke wangu akazipita, bwana twende kwa mchungaji. Nikasema utanipeleka kweli? Akasema yeye nitakupeleka. Tukapanda ice, lakini imekuja kishida shida. Basi katumkia pale nikaingia hapo. Magari yalivyokuja mara ya kwanza mimi nikaona mabadiliko. Nikaona mabadiliko. Sasa cha kushangaza hapo tulikuwa tunapiga sifa. Miguu ikiwa imevimba hii. Sasa mimi nacheza. Nashukuru sana mchungaji.
Hebu ruka ruka sana. Katunzi huyo. Katunzi huyo. Katunzi huyo. Nimefunguliwa imani, imani. Nimefunguliwa kwa imani. Nimepona kwa imani. Nimefunguliwa kwa imani. Nimepona kwa imani. Nimefunguliwa. Piga makofi kwa Yesu. Terenganja, terenganja wa Yesu. Katunzi amefunguliwa hapa bure. Alikuwa ameandika wosia wa kusema sasa biashara imefanya nini? Kandi bwange. Amen.
Amen.
Lakini sasa habari njema za mkutano, amefunguliwa.
Amen.
Kama tungelikaa Karagwe tu angefunguliwa?
Hapana.
Lakini watu waliojitoa wakaleta kama hivi wamemwokoa mzee Katunzi.
Ndio, ndio.
Na ule uchawi wote vitu vilikuwa amemfunga. Uchawi ukifungwa ni kama kifungo tu. Amefungwa miguu, amefungwa mikono, kila kitu kimefungwa, amekaa pale kama kuku anatarajia kuchinjwa. Sasa wachawi wakiona amepona hivi, watafurahia?
Hapana.
Watasema mchungaji bati pepo, ana majini, Freemason ni wao wanaosemaga hivyo, wao ndio wachawi.
Ndio, ndio, ndio.
Maana wao kazi yao ni kuroga mtu. Basi sasa Yesu anayefanya kazi na Bishop Robert ni kuponya.
Amen.
Bure, hakuna pesa. Ni kwa jina la Ni wewe mwenyewe tu kuamua kutoka kule Zambia, kutoka wapi ukaja unapona bure.
Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuambie mzee Katunzi, unayo furaha?
Yaani mchungaji nayo furaha nyingi sana. Lakini hata nataka kusema mimi watu walikuwa wanasema eti mchungaji Robert kuna watu wanawasuka na waweka pale. Bahati nzuri mimi sikujui wewe. Sijawahi kukutana na wewe. Mimi ni mkazi wa Kagondo. Na baadhi kuna watu wanaonifahamu kwa mimi ni mkazi wa Kagondo. Lakini ushuhuda mtu anaweza kajionia hapa hapa. Kwa kuwa nimefunguka kweli. Na mchungaji hatujuani atufanye nini, lakini mimi nawadhibitisha kwa kuwa nimepona. Namshukuru Mungu.
Piga makofi, piga makofi.
Na tena mchungaji kanisa hili, mchungaji wa kanisa hili, mchungaji. Unasikia mimi mchungaji wa tofali. Nitaahidi trip moja kuja kiwanja, trip moja tofali.
Haya. Katunzi kafunguliwa aende kufyatua tofali. Na wewe utafunguliwa urudi kwenye ndoa yako uliyokimbia. Utafunguliwa urudi kwenye biashara zako ambazo zimekufa. Utafunguliwa urudi ofisini kwako alikokufukuza. Lakini utafunguliwa uendelee kuuza samaki.
Uendelee kuuza dagaa, uendelee kuuza nyanya, uendelee kuchoma vitumbua kwa imani.
Funguliwa kwa imani, kwa imani nimepona, yeah. Kwa imani mimi
Nimepona,
nimefunguliwa kwa imani, hey. Kwa imani, kwa imani
nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Wanasema mchungaji anataka hela, msimu umefika sasa, enda kutafuta hela. Hela ziko wapi? Sadaka utakayotoa hapa muda mfupi ndio pesa hiyo. Nimelipa gharama ngapi kuja na magari haya? Mamilioni. Kwa nini nisile hizo nje kutafuta shilingi 100 unayotoa kama sadaka au 1000? Ningekuwa nataka hela, huyu singeambia anipe hela. Lakini mzee Katunzi tuambie, umepona kwa pesa au bure?
Bure bure bure.
Waambie hawa.
Hata na majirani zangu waliko Kikigaze, Kagondo, Ishambia, Kangantebe, mje kwa mchungaji Robert ni bure kupona.
Mtazamaji wa Channel 10, hii ni Kanani Bible Church na hapa ni Kagera. Hii ni mikutano ya nje, miongoni mwa mikutano ya nje ambayo tumeanza kuifanya. Na huu ni mkutano wetu wa kwanza baada ya semina ya siku 5. Sasa tumeshukia Kemondo, tutakuwa Arusha, tutakuwa Ngote. Baada ya pale mwezi wa 9 tunakwenda Arusha, tunakwenda Babati Manyara, tutakwenda Arusha, kanisa letu liko Muliet Dampo. Baadaye tutakuwa Moshi, sehemu inaitwa Kae kwa siku 3. Kama unafuatilia upo kwa YouTube, mikutano imeanza ya hadhara, tunaenda hivyo. Lakini nitazunguka Tanzania nzima na nje ya nchi kumhubiri Yesu kwamba anarudi kuokoa watu. Nitazunguka, nitakuja kufanya mkutano mmoja mkubwa pale Gymkhana tena. Ujumbe ni mmoja, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo kwa sasa wakati watu wananitupia madongo, nyinyi niombeni. Bas, ukisimama sema Bwana mbariki Bishop Robert. Hiyo tu itakuwa imetosha mbele za Bwana. Wakati hao wananilani, wachawi wanataka kuniua, wamekaa vikao, wachungaji wamekaa vikao na wachawi na wengine mko humu. Mnafanya vikao kuanzia saa 8. Mmekuja kuchunguza hapa. Shike jirani yako ambaye uramanya iwe murugia. Katunzi, Bwana Yesu akubariki. Aliyekulani majini yamrudie yeye.
Amen.
Atakayejaribu tena yarudi kwa familia yake.
Amen.
Kwako na mke wako kuwe na uzima, furaha na amani tele katika jina la Yesu.
Amen.
Mke wa Katunzi yuko wapi? Mke wa Katunzi yuko wapi? Aha. Njoo mama. Njoo mama, njoo mama. Hebu tuambie furaha ulionayo. Geuka hivi kidogo. Geuka hivi, eh? Tuambie.
Na furaha sana mchungaji. Yaani alikuwa ameshateseka, namvalisha nguo ya ndani mpaka suruali. Yaani alikuwa ameshateseka sana. Sana. Lakini sasa hivi yani nina furaha. Yaani nina furaha sana sana sana.
Ndio. Umepona bure?
Amepona bure, sio hela.
Wala kukanyaga mafuta.
Ayapo.
Wala chumvi.
Ai, vipo vyote.
Kwa jina la?
Kwa jina la Yesu.
Hebu mkumbatie, mwambie garuka msheja. Aha. Imani imefunguliwa
kwa imani,
nimepona kwa imani, nimefunguliwa
kwa imani.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Haya, Bwana Yesu awabariki kwenye familia. Msikose kusali pale kanisa letu Kibarama, kwa sababu ili wachawi wasoroge tena.
Asante.
Ukisema nimepona, nimefunguliwa, ni sawa sawa na mbuzi kutoroka kwa muuza supu. Amen. Kwa hiyo sasa na wewe lazima ujue wakikuona umepona unasema namshukuru Mungu, Utaki tena kuendelea, upo kwenye sanamu zako, unakuwa mbuzi wa muuza supu. Amen. Amua kubadilika totally kabisa. Yesu awabariki.
Amen.
Nenda zenu kwa amani. Makofi na vigelegele.
Kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa,
Huyo katunze. Huyo katunze. Huyo katunze. Huyo katunze. Huyo katunze. Kwa imani nimefunguliwa.